Naam, kijana mmoja kutokea nchini Mexico ambaye alibadilisha muonekano wa mwili wake ama appearance yake nzima kwa kujaza tattoo nyingi sana mwilini mwake kiasi ambacho zilimfanya abadilishe muonekano na aende katika muonekano mpya ambao unaweza ukamwita shetani au unaweza ukamwita dudu la ajabu. Na hapa kuna picha mbili ambazo nimekuwekea. Kuna picha ikimuonyesha mwaka 2021 ambapo mwili wake ulikuwa unaonekana kama mwanadamu wa kawaida akiwa na tattoo tu chache kifuani, lakini alikuwa na tattoo nyingine mikononi. Na lakini picha ya pili ikimuonyesha kwamba huu ulikuwa ni mwaka 2024 ambako alipata muonekano mpya ambao ulistaajabisha kiasi ambacho hata akipita barabarani watoto na baadhi ya wakina mama walikuwa wanamkimbia kutokana na muonekano wake. Kitu ambacho alichoamua kukifanya, ilifikia wakati alijikuta akivaa masweta ambayo yalikuwa yanamficha mwili mzima ili watu wasiweze kumuona na kuwatisha na kumkimbia akipita barabarani. Kijana huyo alidiliki mpaka kuchana sehemu ya kichwa chake ili aweze kuweka upanga kama wa jogoo, kitu ambacho hicho kilikuja kilimkatana. Ndipo changamoto ama shida zilianzia hapo. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako kwanza unaungana nasi, haujachelewa, gusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea notification, habari na taarifa zote ambazo World Trending TV tunazifanya ama tutakuwa tunazisogeza kila siku. Kijana huyo baada ya kuchana sehemu ya utosi wake ili achorwe tattoo na kufanyiwa surgery ambayo ingebadilisha kichwa chake kukaa na upanga kama wa jogoo, shida ilianza kuwa kubwa. Alianza kusikia maumivu makali sana katika sehemu zake za utosi. Hiyo ilimpelekea kutaka kwenda kubadilisha kile ambacho amekifanya, ikiwezekana arudi katika hali yake ya kawaida, lakini alikuwa amekwisha chelewa. Vitu vingine ambavyo vilikuwa vinamsumbua sana kijana huyo kutokana na ule muonekano wake, alijikuta anaota ndoto mbaya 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 sana. Alikuwa sometimes anaota ndoto ambazo anajihisi yupo karibu na shetani. Mara nyingi alikuwa anaota ndoto kama yuko kuzimu, ama ni ndoto ambazo zinamfanya anaenda kuishi katika dunia nyingine. Alikuwa anajihisi si mtu wa kawaida kabisa kutokana na muonekano wake, lakini pia hata aina ya ndoto zake alizokuwa anaziota. Kijana huyo imefikia mwaka huu 2025 ameamua kwenda kwa mchora tattoo ili aende akafute tattoo hizo ambazo zilimfanya atengwe na jamii yake. Kuna picha ndogo nimekuwekea mkono wa kushoto inamuonyesha jamaa huyo uso wake ulivyoharibika baada ya kwenda kujaribu kwenda kufuta tattoo hizo na kumkataa. Uso wake umeonekana ukivimba, macho yamekuwa madogodogo yakiwa yameingia ndani, kiasi ambacho kijana huyo alikuwa anapoteza uwezo wake wa kuona kama zamani. Unaona sura yake ilivyoharibika na kile kitu ambacho kimemtokea. Kijana huyu sasa hivi anajuta sana kwa kile ambacho amekifanya. Anasema kwamba huu ni ujana ambao ulikuwa unanipelekesha kiasi ambacho nikashindwa kujua kesho yangu itakuwaje, familia yangu itanionaje, lakini maisha yangu yatakuwaje. Sasa anasumbuliwa na changamoto ambazo zinamkabili, anashindwa kuona vizuri kutokana aliweza kupiga tattoo mpaka kwenye macho, alibadilisha mboni zake za macho na zikawa za rangi nyekundu kama shetani, kitu ambacho sasa hivi kinamsumbua katika uwezo wake wa kuona. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, subscribe kwa taarifa zaidi.